Hujambo mtazamaji, karibu kwa habari za Boss saa moja Jumamosi ya leo basi, ikiwa tarehe 12 mwezi ni wa pili. Jina langu ni Judy Ngongodi Kiongo na anayenisaidia kwa lugha ishara ni Felix Otieno. Karibu. Vijana wanaendelea kuhimizwa kutumia kinga wanaposhiriki tendo la ndoa na kujiepusha kushiriki mapenzi nje ya ndoa ili kuzuia magonjwa ya zinaa na mimba za mapema. Haya yalijiri katika hafla ya kukabidhi mipira ya kinga kwa vijana kutoka kwa idara ya afya kwa ushirikiano na wadau wa elimu katika kaunti ya Mombasa. Mwanahabari wetu Njeri Masi na mengi zaidi.
Huu ukiwa ni mwezi wa mapenzi kama inavyotambulika duniani, watu haswa vijana wameendelea kuhimizwa kujihusisha na njia salama kwa kutumia kinga wanapojamiana.
My name is Joseph Kamau Wachira. I am the Regional Prevention Program Coordinator for Coast Region. I work with the AIDS Healthcare Foundation, which is known as AHF Kenya. Today we are here to celebrate the International Condoms Day, which is an annual event that happens just prior to the Valentine's Day. Because of Valentine's and what comes with the Valentine, we all know is a love month. So we are here to sensitize the youth on issues to do with safe sex and also to enlighten them on condom use and also on prevention and activities like distribution of condoms, HIV testing will be taking place so that as they enjoy their Valentine, they'll be safe and they'll be free from HIV and AIDS.
Katika hafla ya kupeana mipira ya kinga huku dunia ikiadhimisha siku ya mipira ya kinga duniani, washikadau waliotayarisha shughuli hii walitoa mafunzo kwa vijana kuhusu umuhimu wa kinga na vilevile jinsi ya kuzitumia.
So the thing we are trying to kind of remind the population is to weka condom mpangoni, because as we have seen in the statistics and we have seen a rise in new HIV infections, especially not just among the young people, but also the married institutions. This is a very difficult population to talk about because how do you talk about a condom in a marriage institution? So at the end of it all, we want people to take care of their loved ones, to take care of each other, and remember tuweke condom mpangoni.
Vijana hawa pia walionekana kufurahishwa na mafunzo hayo huku wakishukuru shirika husika kama vile shirika la AIDS Healthcare Foundation AHF na Reach Out Trust Center.
First of all, mi nashukuru sana kwa event ya leo ambayo imekuletwa shuleni through management ya welfare, the administration, Kenya Coast National Polytechnic. So tunashukuru sana na kwa wale vijana ambao wako hapa sasa hivi tunaweza waambia kwamba wafanye testing ya HIV, waende wafanye check up kwa wasichana cervical cancer ambayo
I want to thank the partners who have come together to make this day successful, to bring this event before the Valentine Day.
Njeri Masi, Runinga ya Boss, Mombasa.
No.